الله الله حب النبي سرى سرى في قلبي فازدهرا، أنار لي دربي ونور البصر.
Hivi sasa Waislamu yani wanashughulishwa kwa kutumia vishawishi mbalimbali, na hivi sasa tunashughulishwa na simu. Unaweza kumkuta mtu amekaa, subhanallah, hizi simu, mtazamaji wa Africa TV, ni kupe mfano fulani na hata wale ambao mlioko katika maisha ya ndoa, unaweza kumkuta mke na mume wamekaa pamoja, mke anachat kwenye simu na mume anachat kwenye simu, wote wako kimya, utadhani wapo katika sijida, kimya, unawakuta wako hivi chwa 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 chwa. Ukimtazama mume yuko busy anachati, ukimtazama mke yupo busy anachati. Siku nyingine unamwona mwanamume anatabasamu tu, lakini huwezi kujua anatabasamu nini. Unamwona mwanamke siku nyingine unamwona anakunja uso. Wote wanachati, kiasi ambacho hata kama panaadhiniwa, ima ni mimi ama yeye, hata mtu kusikia ile salatu hayya ala salah, la haula wala quwata illa billah, hayya ala alfalah, la haula wala, yani ni kwamba hakuna namna ya kujibu zile sala. Kwa sababu gani? Ni kwamba watu tayari wameshughulishwa. Sasa tumeshughulishwa na kuto kuisikia Qur'an na kuto kuisikiliza Qur'an, yani hatuna muda wa kuifuatilia Qur'an, hatuna muda wa kuisoma Qur'an, hatuna muda. Ni kwamba ima ni wewe au mimi. Huu ni mtihani mkubwa sana ambao unatukabili katika maisha yetu, ndugu zangu katika imani. Sasa hii ni moja ya mbinu ambazo walizoziweka makafiri kuweza kuuzuia Uislamu. Sheikh Safiyur Rahman akasema alhailulat baina nnas wa baina samaihimul Qur'an wa muaradhatuhum bi asatir alawwalin, kwamba bana hii Qur'ani bana habari za zamani bana, habari za zamani tu bana, science haisemi namna hiyo. Yani wanaona kama Qur'ani ni habari za zamani sana zimepitwa, na wapo baadhi ya Waislamu ambao anapozisikia habari za Qur'ani, yani unamuona ukimtazama uso wake kama ananyanyapaa zile taarifa. Unaona, katika moja ya mbinu Qur'ani inasema katika Surat Fussilat aya ya 26, waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Walikuwa wanaambiana la tasma'u, waqala alladhina kafaru, na walisema makafiri, waqala alladhina kafaru, walieneza propaganda makafiri, walieneza propaganda makafiri, waliwashawishi watu makafiri, la tasma'u lihadha alquran, msisikilize hii Qur'ani, msihangaike kuisoma hii Qur'ani, walghaw fihi, wakati Qur'ani inasomwa pigeni kelele, fanyeni vurugu, la'allakum taghlibun, ili mpate kushinda. Sasa haya ni mambo ambayo yaliyokuwa yanafanyika. Sheikh Safiyur Rahman anasema hatta inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam lam yatamakkan min tilawati al-Qur'ani alayhim fi majami'ihim wa nawadihim illa fi awakhir as-sanati al-khamisati min an-nubuwa. Kwa hizi vurugu, usumbufu, kejeli walioifanya, kiasi ambacho mtume hakuweza kufanikiwa kuwasomea Qur'an isipokuwa katika mwaka wa 5 tangu mtume alipokuwa amepewa utume, imetimia miaka 5, hakuweza kuwasomea Qur'ani katika maskani zao. Sababu mtume alikuwa anawafuata, unaona, alikuwa anawafuata. Akienda tu akishamuona mtume, watu wanaanza kupiga kelele tu, wanakuwa kama machizi, wenyewe wanajigeuza kama machizi, lakini si machizi. Ili almuhimu tu anajua kwamba huyo jamaa anakuja, ataanza. Kama vile akionekana shekhe anasema huyu anataka kutoa mawaidha bana. Watu wengine bana, mawaidha, mawaidha, mawaidha. Sawa, kama wewe bana unaona mawaidha yanakukera, kasa kwa kimya. Shughuli kana yako msikitini, wacha wengine wasikilize mawaidha. Sasa hapa Sheikh Safiyur Rahman anasema wadhālika aidan an tariqi almufaja. Siku nyingine mtume alikuwa anawavamia ghafla, anakwenda kwa kujificha, akifika pale ndio anafika anasomea Qur'an, duna an yash'uru biqasdihi qabla bidayati tilawa. Yani mtume siku nyingine alikuwa anawavamia ghafla wao pasina kujua kwamba huyu jamaa kilichomleta hapa ni kuisoma Qur'an. Wa kana An-Nadhru ibn al-Harith, kuna mtu mmoja anaitwa An-Nadhru ibn al-Harith. Sheikh Safiyur Rahman anasema ahadu shayatini Quraish, ni moja ya mashaitani wa Maquraish. Wataallama biha ahadithu muluki al-Furs, Yeye alikuwa amesoma historia ya wafalme wa Furs ambayo ni Irani sasa hivi, wa ahadithu Rustum, na alikuwa amesoma historia ya huyu Rustum katika moja ya wafalme huko huko Iran. Fakana idha jalasa Rasulullah, Mtume alipokuwa amekaa majlisan litadhkiri billah, Mtume akikaa pahala ili kuwakumbusha watu habari ya Mwenyezi Mungu, watahdhir min nikmati, ana jamani, Allah amesema, Allah amesema. Anakuja Nadhru, Mtume akiondoka tu anakuja Nadhru, wayaqulu, anasema ana wallahi. Nadhru, Mtume amekuja amezungumza, anasema ana wallahi, mimi, ya maashara Quraish, enyi Makureishi mliokuja hapa, ahsanu hadithan minhu, mimi nina mazungumzo mazuri kuliko huyu kijana. Sababu gani? Thumma yuhadithuhum an muluki Faris wa Rustum, kisha anawapa story kwamba bana wafalme wa Furs Iran walikuwa hivi, walikuwa hivi, walikuwa wababe, walikuwa hivi. Anawapa habari zao. Wakina Rustum hao anawaeleza walikuwa hivi, walikuwa hivi, walikuwa hivi, walikuwa hivi. Thumma yaqul, kisha anawaambia, akishawaeleza anawaambia bimadha Muhammad ahsanu haditha minni, kwa nini Muhammad awe na mazungumzo mazuri kuliko mimi? Yeye anadai kwamba Qur'ani ni maneno mazuri. Haiwezekani, haiwezekani. Mimi nina mazungumzo mazuri kuliko yeye, mimi nina maelezo mazuri kuliko yeye. Wa fi riwayati an Ibn Abbas, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anaeleza riwaya, huyu Nadhru ibn al-Harith ishtara qaina, alimnunua, alimkodisha binti mwimbaji huyu, binti wa kike. Fakana la yasma'u bi ahadin yuridu al-islama illa intalaqa bihi ila qainatihi. Huyu Al-Harith huyu yeye alimnunua binti ambaye kazi yake alikuwa anaimba nyimbo kwa sauti nzuri, sauti ambayo ni ya kike, halafu ni sauti nzuri na maneno mazuri ya kimapenzi mapenzi. Sasa akimsikia mtu, kuna mtu kwamba akipata habari bana, kuna mtu pale inaelekea, anashawishika, anataka kusilimu, anakwenda intalaqa bihi, anamchukua huyu jamaa mpaka kwa yule kaina wake, yule mwimbaji wake. Fayaqul, akifika pale anamwambia yule mwanamke, at'imihi, mpe chakula huyu, inavyoelekea ana njaa, ndio maana anamfuata Muhammad. Wasqihi, halafu umpe vinywaji anavyotaka. Waghanihi, kisha muimbie. Kwa hiyo pale anapewa chakula, shapewa chakula anachokitaka, anapewa vinywaji, kisha yule dada anaanza kumwimbia. Hadha khairun mimma yad'uka ilayhi Muhammad, ambia hiki chakula nilichokupa na hiki kinywaji na hizi nyimbo unazisikia kwa huyu dada za kuvutia vutia ni bora kuliko hiyo habari anayekuitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo sababu ya kushuka aya katika surati Luqman aya ya 6, wa minan nasi man yashtari lahu alhadith liyudilla an sabilillah. Sasa haya ni mambo ambayo huyu Al-Harith ibn Al-Harith, huyu An-Nadhr ibn Al-Harith ambaye alifanya kazi kubwa sana, alifanya juhudi kubwa sana kuweza kuuharibu Uislamu, kwa sababu alikuwa anaona akifanya namna hii ndio itakayopelekea kuweza kuudhalilisha Uislamu. Na leo kuna watu wanatoa pesa zao, madaraka yao, wananunua vitu kuweza kuwashawishi Waislamu. Na siku nyingine vile vile mnaweza kukuta Muislamu anapewa vijichakula chakula au vijisenti senti hivi, anapewa allowance kuweza kumdanganya, kumhadaisha ili apate kuusahau Uislamu, apate kuona kwamba hichi kinachofanyika katika Uislamu sio kitu kizuri, kwamba achana nayo. Kwa hiyo unaweza kumkuta Muislamu mwenzako unaweza kumkuta anautukana Muislamu. Nyie mtatuambia nini Waislamu nyinyi? Hamna lolote bana, kwanza nyinyi wababaishaji tu. Unamkuta Muislamu anabotokwa, anatotokwa maneno machafu kwa sababu kuna kitu ambacho kinamshawishi katika kuharibu Uislamu. Na siku zote maslahi yanakuwa yanawavuruga watu wengi sana. Maslahi yanawavuruga watu wengi sana, maslahi haya ya dunia. Na maslahi yanapokuwa kinywani ndio yanaweza kumfanya mtu akafanya atakavyo. Ndio maana ukirejea kuna kitabu kimoja kinachoitwa Hayatul Hayawan al-Kubra ya Kamaluddin Imamu Dimairi rahimahullah, kinaitwa Hayatul Hayawan al-Kubra, katika babu Dad Anasema qalat ad-difda'tu qawlan a'jabat al-hukamaa, qalat ad-difda'tu qawlan a'jabat al-hukamaa, fi fami ma'un, fi fami ma'un, wa hal yatakallam man fi fihi ma'un, fi fami ma'un. Kinywani kwangu jamani, manake chura siku moja aliulizwa, we chura, siku zote unakoroma tu, unakoroma krrr, krrr. Chura una nini? Mbona husemi chura? Sema unataka nini? Chura ikabidi siku hiyo aweze kuweka mambo hadharani. Akaambia, jamani, mnanilaumu mimi chura siwezi kuzungumza. Sasa niwaambie siri ya mimi kutokuzungumza. Akawaambia, fi fami maun, kinywani kwangu kumejaa maji. Swali na kuulizeni, wa hal yatakallam man fi fihi maun, au wa hal yantiqu man fi fihi maun, hivi mtu ambaye kinywani kwake kuna maji anaweza kuongea? Abadan, wala ni yatakallam, wala ni yantiq, wala ni yatakallam, hawezi kuongea, hawezi kuongea, hawezi kuongea. Kwa hiyo ni kwamba inawezekana fi fami fulus, fi fami fulus, au fil jaibi fihi fulus dananir, wa hal yatakallam man fi fihi, au fi fami khubz, au fi fami shawarma, au fi fami ruz, au fi fami sijui kadha, wa hal yatakallam man fihi, au fi fami fulun, fi fami fulu, wa hal yatakallam man fi fihi fulu, kinywani kwangu kumejaa maharage, maharage yenyewe matamu, yamepikwa vizuri. Sasa mimi nina njaa jamani, lakini njaa hii ndio inanifanya mimi nisiongee. Kwa hiyo midhali nina njaa, niacheni nile kwanza na sintoongea tena. Sasa huyu Al-Harith, An-Nadhr ibn Al-Harith alikuwa anatembea huku na huku kuweza kuuvuruga Uislamu, huku na huku kuweza kuutukanisha Uislamu, huku huku na huku. Amemnunua binti. Na Waislamu wangapi? Subhanallah, kuna Waislamu wanapoteza mali zao katika michezo. Unamkuta Muislamu anapoteza mali yake katika mambo ya mipira, anaweza akamdhamini huyu, unaweza kumkuta mtu anamnunulia gari mchezaji wa mpira, lakini je, anaweza akamnunulia imamu gari? Anaweza akamnunulia labda. Sasa haya ni mambo ndugu zangu tuyaangalie kwa umakini sana, tuyaangalie sana. Sasa hizi ni moja ya mbinu ambazo Waislamu walishughulishwa. An-Nadhru ibn al-Harith ahadu shayatin Quraish, Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri yeye amemwita namna hii katika kitabu chake hiki Ar-Rahiq Al-Makhtum, An-Nadhru ibn al-Harith, ambaye yeye aliamua kuwa kutangaza vita dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ina maana alitoa dhamana, aliwadhamini watu kufanya mambo ya ajabu ajabu. Kwa mfano kama siku za Idi au siku ya Ijumaa watu wanakuwa wanawekewa, kwa mfano siku za Ijumaa au siku za mambo fulani watu wanawekewa vishawishi ili Waislamu wasiende kusali. Wanaofanya namna hii kwa makusudi. Muislamu ukiliona hili lazima ulishtukie na uwe makini. Mpaka tutakapokutana tena katika sehemu yetu nyingine kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
حب النبي سرى سرى في القلب فازدهرا، أنار لي دربي ونور البصر. الله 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 الله